Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakwenda kusogezea news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na zimekuwa ni case study ambazo ni kubwa sana na zikiangaliwa na idadi kubwa ya watu, kwa sababu direct zinahusu macelebrity wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wamezidi kublow up kila siku kutokana na kwamba hawa bwana wameweza kuwa ni maicon, naweza nikasema, ambao of course wamekuwa ni watu ambao wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana sana sana, na engagement yao imekuwepo inashangaza kwa namna moja nyingine. Ndiyo maana imekuwepo ni reason ya kujikuta kwamba anaendelea kupata endorsement, lakini pia na kuendelea kusign contract mikubwa sana kwenye makampuni tofauti tofauti, ili wawe maambassador wa kuhakikisha wana promote hizi bidhaa zao ziweze kufika kwa audience ambayo walikuwa wanawataka au katika marketing ambayo walikuwa wanaitaka. So in case bwana, kuna issue hii ambayo ina blow up sana ikimuhusu mamake Diamond Platnumz ambaye wengi wao wanamjua kama jina la Mama Diamond Platnumz au Mama Dangote, lakini jina halisi bwana anaitwa Sandra, lakini pia Zuchu ambaye of course ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na imekuwa ni gumzo sana kuweza kuwaona hawa watu wawili so many times wakiwepo katika peaceful way, kutokana na kwamba kila mmoja yuko na ideology yake na philosophy yake ambayo yuko nayo, kitu ambacho kimekuwa kikifanya pia wanakuwa wanapishana kwa namna moja ama nyingine. So issue ambayo imeweza kutrend bwana ni kutokana na ile kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akimsikiliza sana mama yake, kwa sababu ndiye ambaye amemtengenezea mazingira makubwa sana ya yeye kuwepo katika level ambayo yupo right now. So kuna respect nyingi, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa ameviweka kuhakikisha kwamba anapata ushauri kwa mama yake, japokuwa hana uzoefu mkubwa sana kwenye engo ya music, lakini katika upande wa mahusiano na vitu kaa hizo, basi amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwani amekuwa akimpa naweza nikasema madini ambayo yamekuwa na product nzuri sana kuweza kumsaidia Diamond Platnumz kwenye kile ambacho anakuwa anakifanya kila siku, na kujikuta kwamba anakuwa anakaa katika mwenendo ambao anakuwa ni safi, na kujikuta kwamba mishe zake zinakuwa zinaelekea kibla katika namna ambayo inakuwa ni nzuri vizuri sana. So issue ambayo imeweza ku blow up kwa kiasi kikubwa sana ni kutokana na Zari the Boss Lady bwana, kwani reason au chachu ya kuweza kumshawishi sana mamake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra kuweza kufanya hiki kitu kwa Zuchu, ambaye of course imekuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana kwa Zuchu na kutarajia kwamba mama mkwe anaweza kafanya kitu kama hichi, kwa sababu Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, so anategemea kuwa kwamba kukiwa kuna peaceful au kuna amani baina yake yeye na mama mkwe wake, basi vitu vyake vinakuwa vinaenda smooth kabisa na kuelekea katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. Lakini ugomvi ambao unaendelea kati ya Zuchu na mama yake Diamond Platnumz ndio ambao umekuwa ukisababisha pia mama yake Diamond Platnumz kutokuishi kuona kwamba Zuchu aolewe na Diamond Platnumz au apate mtoto na Diamond Platnumz. That's why Diamond Platnumz bwana amekuwa na delay sana kuhakikisha anatimiza ndoto hizi mbili za Zuchu ambazo so many times nimekuwa nikiwatajia kwamba ya kwanza anahitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz au kujenga familia, lakini pili basi ni kuhakikisha kwamba anapata kuolewa na Diamond Platnumz kama ambavyo ipo kwa wanawake wengine ambao wapo katika ndoa na vitu kama hizo. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ikimfanya Diamond Platnumz yuko dilema, hajui ni wapi ambako anaweza kastiki katika upande upi, kwa sababu upande mmoja yupo Zuchu na upande mwingine yupo mamake mzazi ambaye of course 400% imeonekana hajafurahishwa na Zuchu kuwa mkwe wake, kutokana na kwamba anaona Zuchu bado hajafikia tabia labda alizonazo Tanasha, lakini pia uzuri pia alionao Tanasha, kwa sababu Tanasha ameweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto mmoja Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior, na huyu bwana amekuwa ni reason ya wao kuendelea kulink up kila siku, kwa sababu tushaona Tanasha akitoka Kenya na kuweza kuja hapa Tanzania na kukaa for a couple months akiendelea kufanya harakati zake na vitu kaa hizo. So hivyo ni vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wanazidi kuwa na ukaribu baina hawa watu wawili ambao unaleta impact na tija kubwa. Na mamake Diamond Platnumz amekuwa akionyesha interest kubwa sana kwa Tanasha, akiamini kwamba huyu huenda angekuwa mke bora sana kwa Diamond Platnumz na angeweza kumtengenezea mazingira ambayo yanakuwa ni bora nje ya Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu roho inapenda. So hii imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imeweza kurise hapo mjadala mkubwa sana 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 sana, na baadhi ya comments za watu bwana zimekuwa zikimshautia sana mamake Diamond Platnumz kwamba kwa nini amekuwa akiingiza interest, personal interest kwenye mahusiano ya mtoto wake, kitu ambacho of course kinaenda kuharibu ule ukweli na kuweza kuharibu zile hisia ambazo of course zipo katikati yao, kwa sababu hiyo inaendelea kumfanya pia Zuchu kuendelea kufeel kwamba familia yake ya Diamond Platnumz imekuwa ikimtenga so many times na kujikuta kwamba anashindwa kuwa na participate kwenye baadhi ya vitu 100% au full kwenye baadhi ya vitu, akiamini kwamba huenda hatopewa ile priority ambayo ni kubwa kama ambayo angepewa mwanamke mwingine kama vile Tanasha au Zari the Boss Lady kama angekuwepo around. So hii ni issue ambayo watu wengi wameweza kumshautia sana mamake Diamond Platnumz kwa hiki kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu wanaamini kwamba Diamond Platnumz age yake imeshafika ni kubwa sana, takriban miaka 35, lakini pia kwa Zuchu hivyo hivyo ana umri mkubwa sana sana sana. So ni wakati wa wao kuweza kufanya maamuzi ambayo wanahisi kwamba ni sahihi, either wakifanya maamuzi ya kuweza kuoana au kupatiana watoto, basi itakuwa ni maamuzi sahihi kwa upande wao, kwa sababu wanazidi kudumisha upendo wao, lakini pia wanaendelea kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kujikuta kwamba anakaa katika safe place, na hii ni kitu ambayo of course inazidi ku add something big sana kwenye mahusiano yao, lakini pia kutengeneza mazingira ambayo yanakuwa ni productive kwenye kazi, lakini pia kuendelea kufanya pia vitu vyao vinazidi ku excel kila siku, kwa sababu tumeona msanii kama vile hapa hapa TZ tunaona kina Navy Kenzo wanavyozidi ku excel, nikizungumzia Aika na Nalil katika mahusiano yao, kwa sababu wote ni wasanii, lakini still wapo for a long time katika mahusiano yao ya kimapenzi na wanazidi pia ku grow up kila siku. Kwa hii na kuonesha kwamba dhahiri shahiri kwamba usanii sio reason na issue ni upendo ambao uko ndani yenu, kwamba ndio ambao unaweza kusababisha mkaweza kufika kwenye hatima yenu au mkaweza kuishia njiani kwa namna moja nyingine, kutokana na namna ambavyo mnakuwa mnaishi kila siku, kitu ambacho of course kimekuwa ni day to day basis naweza nikasema. So hii ni issue ambayo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuzua maneno mengi sana kwa idadi wa watu kutokana na issue ambayo imeweza kublow up ikiwahusu hawa majiant watatu, naweza nikasemea Zuchu, mamake Diamond Platnumz ambaye amekuwa ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.